Hapo hapo kwa kumalizia kabisa, mkurugenzi, umezungumza kwamba wananchi wavumilie na kweli wanaendelea kuwavumilia, lakini swali kubwa limekuwa hakuna official statement kusema kwamba kinachoendelea sasa hivi ni mgao ama kuna changamoto yoyote katika grid ya taifa, kwamba tunaona umeme unaweza kukatika masaa fulani eneo hili, mkoa huu nao wanakuambia tumekatikiwa umeme kwa saa fulani unarudi. Labda kinachoendelea sasa hivi kuna mgao ama kuna hitilafu kwenye mitambo?
Katika mitandao ya umeme hitilafu huwa zinatokea mara kwa mara maeneo baadhi ya maeneo mbalimbali. Huwezi kusema kwamba utakuwa na mtandao wa umeme usitokee hitilafu, kwa sababu nguzo itagongwa au transformer inaweza kuwa na matatizo. Kwa hitilafu zinatokea, na pale zinapotokea huwa zina wateja wetu na wananchi wanafahamishwa. Lakini pale ambapo tunapata upungufu, kwa pia huu upungufu sio nchi nzima haina umeme, inakuwa ni baadhi ya maeneo. Pale pia tunatoa taarifa kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ni kweli ni vizuri wananchi na wateja wapate taarifa, na vile ni kweli tumekuwa tukitoa taarifa ukiangalia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, kwenye mtandao wetu wa kijamii na pia kwenye press tumezungumza wiki iliyopita. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa taarifa na tutaendelea kufanya hivyo.
Kwa hiyo mkurugenzi, tuseme kwamba tuna mgao ambao uko kwa sasa hivi.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba kukiwa na upungufu, kuna baadhi ya maeneo yanakosa na huwa tunawapa taarifa maeneo mahususi, lakini sio kwamba nchi nzima haina umeme.
Okay. Kwa hiyo maana yake hakuna mgao kama taarifa ambazo nyingine zinasambazwa kwenye mitandao watu wanakuwa wanaongea.
Kuna baadhi ya maeneo kuna upungufu ambao tunawafahamisha wateja wetu. Wateja wetu wako kwenye magrupu, tunawatumia SMS. Wateja wetu wanajua maeneo yanayoathirika.
Okay.
Sakata au mgao.
Wale waliokuwa wanasema sijui nini.